Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data. Data zipo kweli kweli, lakini kubwa zaidi wakati huu nitakwenda kufahamu kutoka kwa Ramadhani MBWADUKE baada ya dakika 90 Young Africans walicheza vizuri kweli kweli, wamecheza kitimu, kila mtu amecheza vizuri, lakini pasio na shida wala shaka lazima kutakuwa na nyota wa mchezo. Yes, wadau wengi Ramadhani MBWADUKE, ukiwauliza nyota wa mchezo watakwambia Nasreddine Nabi, profesa wa mpira, yeye ndiyo nyota wa mchezo.
Yes. Yeah. Nabi, taalam, fundi. Yes.
Lakini mimi bwana naungana nao, Nabi kweli ndiyo nyota wa mchezo kwenye kila mechi.
Na mimi pia.
Yes, na wewe pia.
Yeah.
Lakini sasa tumweke pembeni Nabi, mimi nataka kujua wale wachezaji waliocheza uwanjani, nani kwako man of the match?
Yeah. Ndio.
Karibu, wakati ni wako sasa.
Oh. Swali zuri lakini gumu, gumu unapokuwa fair, unapokuwa katika kutenda haki, kwa sababu kama ulivyosema awali kwamba timu nzima wachezaji wote walicheza vizuri sana, kiukweli vizuri sana, nasema hivyo kwa sababu ukiangalia hata katika backline cheza ya Yanga katika mechi hii ilikuwa ni kuwaachia mpira Marumo Gallants, walioachia possession wao wakamiliki position, walioachia wamiliki mpira wao wakamiliki nafasi na wakamiliki mechi yenyewe, waliitawala mechi.
Ndio. Yes, swadakta. Swadakta. Position. Yes. Ndio.
Unajua ukitawala mechi wewe ndio unaamua hapo uchezeje, mpinzani ajeje, mpinzani awe na mpira eneo lipi.
Ndio.
Walikuwa wanawaachia mpira ambao hauna madhara kwao. Mwisho wa siku Marumo Gallants wakapiga pasi 551, wakaachiwa upige mwingi mno.
Ndio.
Yanga walipiga pasi 283. Mwisho wa siku Yanga mpaka dakika 90 ya kwenye ubao wanaongoza 2-0.
Okay.
Dakika za nyongeza ndipo wale wakapata bao. Wakati huo Yanga wana matokeo ya jumla ya 4-0 ukichanganya na Dar es Salaam. Kwa kisaikolojia waliona kama mechi washamaliza. Hatimaye Chivaviro akafunga bao zuri la kichwa kwa pasi ya Lucky Mohomi, mechi kaisha 2-1, matokeo ya jumla 4-1.
Ndio.
Kweli wote wamecheza vizuri. Na Nabi uliyemtaja alifanya kwa usahihi zaidi, kwa sababu baada ya kuona wazee wazima wengine nishati imeanza kupungua, akaja akawaingizia miguu mipya, kwa maana akina Mzize walokuja kuingia na wengineo.
Okay.
Lakini umesisitiza unataka walau wawili, unataka walau mchezaji man of the match, king of the match.
Yes. Lakini kwa kuwa mwenyewe umeingia kwenye mtego wangu, si mbaya kama ukinitajia pia wachezaji wawili.
Yeah.
Mimi nilitaka mmoja, lakini mwenyewe naona ukajiingiza kwenye mtego wangu.
Wawili. Basi hapo umenirahisishia kazi, kwa sababu mimi kumtaja mmoja ningepata shida.
Okay.
Wangu mimi wawili bwana ni mshambuliaji kwa maana Mayele alikuwa mbele pale pamoja na kipa.
Ndio. Okay. Sawa.
Yes. Leo utaniuliza kwa sababu gani? Ni kwamba Mayele matokeo ya mechi nzima ya ushindi wa Yanga yamepitia miguuni mwake, kwa sababu amefunga bao, lakini bao lingine akatoa assist, yani katoa pasi saidizi ya bao.
Ndio.
Kafunga bao lile la uongozi dakika 45 plus, yani katika kipindi cha kwanza, alafu dakika 62 akatoa pasi ya bao ambao Kennedy Musonda, bao safi kabisa.
Ndio. Ndio. Ambao limefungwa na Kennedy Musonda. Yes. Ndio. Hapo umesema kwamba umewataja wachezaji wako wawili ambao ndio nyota, alafu umesema utaniuliza kwa sababu gani?
Lakini sio hivyo tu. Yeah.
Sasa kwa nini sikuulize? Sitaki bla bla. Lazima nikuulize kwa nini na wewe uweke nondo pale.
Sawa.
Ndio.
Mayele katika mechi nzima mbali na mikimbio mzuri sana. Unajua Mayele kabla ya mechi ndo anaongoza kwa kufanya dribbling, kukokota mpira kwa mafanikio katika wachezaji wote wa timu zilizofuzu kwa hatua nusu finali kombe la shirikisho. Hapa namaanisha Yanga wenyewe, Marumo Gallants, ASM Alger, USM Alger Algeria pamoja na ASEC Mimosas zilizofuzu nusu finali.
Ndio. Yes. Ndio.
Mayele ndo alikuwa kinara wa kudribble, kukokota mipira kwa mafanikio. Alishakuwa ameshakokota mara 19 kwa mafanikio.
Ndio.
Anayefuatia alikuwa Lesiba Nku yule wa Marumo Gallants, alikuwa ameshakokota kwa mafanikio mara 12 kwa Marumo.
Ndio.
So umeshaona. Sasa mikimbio aliifanya ya kutosha, ndio kawaida yake, ni mtaalamu wa hivi. Alikimbia vya kutosha. Akatoa ambazo tungeweza kuita assist, lakini hazikuitwa assist kwa sababu ili itwe assist, yani pasi saidizi ya bao, ni kwamba mtu unayempigia mpira wa mwisho ili afunge, afunge. Akishafunga ndio tunaita assist. Lakini akikosa ina assist unakuwa huna. Lau kama wangefunga wale aliowapasia, alikuwa na assist za kutosha jana. Kwa mfano, kuna mpira mzuri sana alifanya kazi ya kutosha, akampa pasi safi sana Tuisila Kisinda, akautuliza, akapiga shoot lilomfikia lilomlenga kipa.
Ndio.
Kwa hiyo pale Mayele ilipotea assist, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna nyingine tena alifanya kazi nzuri sana, akampatia Mudathir Yahya Abbas, akautuliza, kapiga nje, assist ikapotea.
Ndio.
Lakini Alompasia Kennedy Musonda akaitumia, lakini aliyekwenda mwenyewe akafunga. Kwa hiyo unaona hapo, na pia amepiga mashuti manne kwa ujumla.
Ndio.
Katika mashuti manne, mawili yamelenga lango, moja ya kamba, moja ya kipa Washington Arubi kacheza save. Kwa hiyo unakuta aliathiri mechi ile kwa kiasi kikubwa. Na kimsingi uchezaji wa Yanga jana, yani katika mechi dhidi ya Marumo Gallants, ulikuwa ni 4-1-4-1.
Ndio.
Mashambulizi ya Yanga walikuwa wamewekeza nguvu zaidi katika kuhakikisha Marumo Gallants wapate mipira ya kushtukiza. Hawashambulii kwa kushtukiza na kuwaletea madhara. Kwa sababu wanajua njia za kupata mabao kwa Marumo Gallants ni mipira ya kutenga na mipira ya kushtukiza, kwa sababu kabla ya mechi hii tayari walishafunga mabao matano kwa mipira ya aina ile ya kushtukiza.
Ndio. Yes. Ndio.
Umeona? Sasa kwa sababu hiyo Mayele ndo alikuwa muda mwingi anakuwa kama lone striker, anakuwa kama peke yake hapo, akisaidiwa na kina Musonda kutokea kushoto, kutokea kulia Kisinda, katikati pale Mudathir Yahya Bas pamoja na Bangala. Lakini mipira mingi akipiga anakuwa peke yake, anafuatwa na wachezaji watatu, wa nne, wawili, kwa sababu alikuwa peke yake.
Ndio.
Alikuwa anawasumbua kwa pamoja Ismail Olivier Toure ambaye alikuja kulazimika kutoka katika dakika ya 40 ya mchezo kwa sababu ya injuries, alipata majeraha yote kwa sababu ya mikiki mikiki ya Mayele.
Ndio. Ndio.
Lakini pia alikuwa anapambana na Shepo Gumede namba 29 yule, lakini kwa nyakati tofauti alikuwa anawaburuza kina Mfo Mvelase, lakini pia Lebohang Maboja, lakini pia Lucky Mohomi anaposhuka chini, lakini pia Selimpilo Ngema anakutana naye mara kadhaa. Yani alikuwa achezi sehemu moja, anacheza kushoto, anacheza kulia, japokuwa kwa ujumla nafasi alikuwa anaonekana mbele upande wa kushoto kidogo, wala sio katikati ya uwanja.
Ndio.
Lakini ndiye aliyesababisha katika lile bao lile alofunga Musonda, alimkimbiza kweli kweli Shepo Gumede mpaka jamaa alikimbizwa, mwisho wake baada ya bao limefungwa anaomba kutoka, kama unakumbuka vizuri, si ndio? Eti ilibidi atoke mzee mzima sasa na
Ramadhani, mimi bwana, shughuli yangu ni kuwakumbusha watazamaji. Ile tukio lilinifurahisha sana na nilikukumbuka sana kwenye ile tukio.
yeah.
Ndio maana hapa na mimi nikalifanya kwa vitendo namna hii, anakwambia anaomba atoke, inatosha.
Inatosha. Yeah.
Ramadhani MBWADUKE, kabla ya mchezo tulifanya chambuzi mbalimbali kuelekea kwenye ule mchezo wa Young Africans na Marumo, na miongoni mwa vitu ambavyo ulivyovizungumza ndivyo ambavyo vimekwenda kutokea, na nukuu miongoni mwa maneno ambayo uliyazungumza mzee wa data kwamba Marumo wana wachezaji ambao heji yao ama tulikuwa tunatumia neno krometa zimesoma sana.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah. Imekwenda.
Sasa kama umri umesoma namba, Yanga wakiwakimbiza hususan zile dakika ambazo kwa ulizungumza nakumbuka baada ya mapumziko kuanzia dakika 60 kwenda mbele, ukasema kwa vyovyote vile lazima mwili utakataa, akili inataka, mwili unakataa.
Umri, yeah. Yeah. Kuna dakika. Yeah. Baada ya mapumziko. Yeah. Kuna vitu vitapungua. Yeah. Yes.
Yanga wakitumia kwenye hizi dakika kwa press sana, kuwakimbiza kwa nguvu, wanaweza kupata kitu.
Yeah. Ndio.
Na yale maneno jana amekwenda kutimia kwa vitendo kwamba nikakukumbuka na akaonyesha sio tu amezidiwa mbio, umri, na ndio maana mwamba akasema inatosha, inatosha, inatosha.
Yeah. Ukanikumbuka. Ni kweli. Uko sahihi kabisa. Inatosha.
Hongera sana mzee.
Shukran jazila.
Tuendelee.
Ilivyo ni kwamba Mayele ni miaka 28, mwaka huu anaenda kuikimbiza 29.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Lakini pia umri, tunasema umri lakini sio ndo kila kitu umri.
Ndio.
Kwa sababu wapo ambao wana miaka inakaribia 40 lakini bado wana nishati ya kutosha.
Yes.
Isipokuwa umri, lakini cheza yao Marumo ya kukimbia sana kwenda bila break inawafanya wachoke zaidi mapema.
Ndio.
Sasa kule nyuma kule, kumbuka huyu Gumede, Shepo Gumede aliomba kutoka ana miaka 32.
Ndio.
Sawa. Lakini Toure yeye mdogo ana miaka 26. Lakini akatoka dakika 40. Aliyeingia yeye umri wake sasa ni maanake anaitwa Ayanda Nkili. Yeye ana miaka 32.
Okay.
Upo. Maboja ana miaka 31. Mfo Mvelase ana miaka 34. Kipa wao Washington Arubi ana miaka 38.
Ndio.
Sasa hawa kwenye kazi tofauti. Lucky Mohomi ana miaka 33. Kwa sababu ana miaka 32, mwaka huu anatimiza miaka 33 katika siku chache zilizosalia.
Ndio. Yes.
Hawa ndo ambao sasa Mayele ndo alikuwa anapata muda kwa kimbiza kimbiza, walikuwa wanapata shida. Mwisho wake ndo unaona hiyo. Sasa kwa hiyo nilikuwa najibu swali lako.
Ndio.
Mayele anastahili kuwa man of the match. Sawa? Kwa sababu aliathiri mechi kwa kiasi kikubwa, mabao mawili yote kahusika, lakini matukio muhimu uwanjani alihusika kama haya tunayoyasimulia.
Ndio. Yes.
Tukicheka kwa sababu timu yetu ya Tanzania Yanga inawakilisha taifa imefanya vizuri, ndio maana tunacheka.
Yes. Yes.
Tusingekuwa Tanzania, tungekuwa sisi wa South Africa, wa Afrika Kusini, tungekuwa tunaongea kwa huzuni kwa sababu Mayele alileta msiba.
Isingetufurahisha. Yes, ni kweli.
Lakini badala ya kusema man of the match, nashawishika kuwataja man of the match kwa sababu siachi kumtaja tena Diarra. Diarra, kumbuka Marumo Gallants walipiga mashuti matatu Ya akili langoni kwa Yanga.
Ndio.
Wakafunga goli moja ile alokuja kufunga, alofunga dakika za 90 plus, alofunga Chivaviro mwamba kwa kichwa.
Ndio.
Wakati Yanga wakiamini mechi imeshaisha. Lakini alicheza save mbili nzuri sana. Lakini sio hilo, kwa watazamaji wako watambue. Jana Yanga kwa mpango kazi wake ule wa mpangilio ule wa kujipanga 4-1-4-1 ambao uliwapa nafasi Marumo wamiliki zaidi mpira.
Ndio.
Lakini wao Yanga wakitawala mechi, na walifanya hivyo kwa sababu wanajua waliokwenda pale wakatawala wakamiliki mpira walishia kufungwa, akiwemo Al Akhdar walimiliki mpira asilimia 58 walifungwa 4-1. Juzi tu Pyramids walimiliki mpira kwa asilimia 52 wakafungwa 1-0. Sawa. Walipokuwa kwao Misri, Pyramids walimiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 60, ni asilimia 61, wakatoka sare 1-1.
Ndio.
Kwa hiyo Marumo gia yao ni pamoja na wewe ukimiliki mpira, kwa sababu mnakuwa mnakuja zaidi, si mnamiliki mpira, mnatengeneza nafasi openings kule kwenu ili wao wapige mipira mirefu, na kwa sababu wanakimbia kina Lesiba Nku, kina Katlego Tradisa, kina Sibusiso Sibeko, Chivaviro mwenyewe na wengineo na kina Mohomi, ili wakudhuru kwa mipira ya kushtukiza.
Ndio. Ndio.
Sasa Yanga kwa hiyo waliamua wao wale ndo wabaki na mpira, alafu wao wanazuia zaidi kutokea hapa hapa katikati, lakini wakiamua kumiliki wao wanaumiliki pia, au wanapiga mipira ya kushtukiza ambayo iliwapatia mabao mawili.
Okay.
Hasa aliyekuwa anawezesha Yanga itawale mechi sasa, sio kumiliki mpira, ni Djigui Diarra, kwa sababu yeye ndo alikuwa anajua apige mpira wapi, kwa sehemu ipi, kwa wakati upi, kwa usahihi.
Ndio. Ndio.
Diarra ndio alikuwa kinara wa pasi Yanga nzima katika mechi dhidi ya Marumo. Sio kiungo, namaanisha hapa sio Aucho, sio Mudathiri haya basi, sio mabeki hapa kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, wala sio mabeki wa pembeni, kwa maana yani beki wa pembeni kina Dickson Job, katikati Mwamnyeto au Baka au Kibwana Shomari.
Ndio.
Ni yeye Diarra ndo alikuwa kinara wa pasi. Wakati Marumo Gallants kinara wao pasi alikuwa Lucky Mohomi, alipiga pasi 72. Djigui Diarra alipiga pasi 30 kwa mpango kazi wa Yanga.
Yaani nimekaa kimya nasikiliza, yani Diarra, kichwa changu kina tafakari Diarra golikipa, yeye ndio amekuwa kinara wa pasi.
Kinara wa pasi.
Bana.
Yes. Pasi 30. Tena pasi hizi amewapasia karibu kila mtu uwanjani. Yaani kwa maana wachezaji wa Yanga.
Acha. Hadi washambuliaji.
Yes. Amepasia mpaka washambuliaji.
Sawa.
Yes.
Desturi yetu na kazi yetu ile ile moja.
Na kwa sababu unakumbuka kwamba Marumo walipiga pasi 551, Yanga walipiga pasi 283 mechi nzima.
Ndio. 283. Ndio.
30 zilipigwa na Djigui Diarra kwa kugawa upendo kwa kila mchezaji uwanjani mule.
Na ndio maana nimekuambia usikwepe swali langu.
Ehe.
Desturi yetu, kazi yetu ni ile ile moja.
Unatakaje sasa?
Si kila mtu alipata huduma.
No.
Eh?
Yeah.
Nataka tufahamu huduma ambayo watu wamepata. Wamepataje pataje? Huyu alikula huduma ya Diarra ngapi? Huyu kapewa mandazi mangapi? Kama ilivyo.
Haina shida, haina shida. Sio unasema next level anyway.
Ndio, tuanze. Yes.
Djigui Diarra alimpatia Ibra Baka alimpatia pasi 7.
Ndio, 7
Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 6.
13
Kennedy Musonda pasi 3.
16
Tuisila Kisinda pasi 3.
19
Khalid Aucho Doctor pasi 2.
21
Kuna Zawadi Mauya pasi 2.
23
Dickson Job pasi 1.
24
Jezu Moloko pasi 1.
25
Mudathiri Yahya Bas pasi 1.
26
Bangala Yannick Litombo pasi 1.
27
Shomari Kibwana pasi 1.
28
Fisto Kalala Mayele pasi 1.
29
Pamoja na Walid Mzize alimpasia pasi 1.
30.
Hizo ndo pasi alizotoa Djigui Diarra, akawa kinara wa pasi ndani ya Yanga.
Ndio.
Anayemfuatia kwa pasi alikuwa Mudathiri Yahya Bas, alipiga pasi 25.
Ndio. Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa kinara wa pasi. Sasa ndio maana naona kwamba yeye ni miongoni mwa nyota wa mchezo ambao mtu mwingine anaweza siwaone.
Okay.
Mayele ni rahisi kumuona na kiukweli alistahili na anastahili kwa sababu mabao yote mawili amehusika, lakini sio hayo tu, movement za hatari za Yanga alihusika Mayele.
Yes. Yes. Ndio.
Aliwalaza na viatu bila shaka, akiwemo yule ambaye tunazungumzia Shepo Gumede.
Ndio. Mzee wako hivi.
Yes, namba 29 aliomba kutoka.
Ndio.
Lakini Djigui Diarra alifanya aliyoyasema. Amecheza save mbili, lakini unaona hapo upendo aliogawa kwa pasi Yanga nzima. Kwa hiyo badala ya kumtegemea Khalid Aucho Doctor, badala ya kumtegemea Mudathiri Yahya Bas, badala ya kumtegemea Yannick Bangala Litombo katika umiliki wa pasi, yeye ndo alifanya kazi hii jana.
Ndio.
Si unaona hapo kipa alafu ndo kinara wa pasi. Kwa nini usimpe maua yake?
Hatari, wacha apewe maua yake.
Yes. Kwa hiyo nyota wangu wa mchezo mimi alikuwa Fisto Kalala Mayele pamoja na Djigui Diarra katika mechi hii.
Ndio.
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazila.
Ndio, naamini pia miongoni mwa wachezaji ambao wewe umewachagua kuwa nyota wako wa mchezo, wengi pia wanawachagua kuwa nyota wao wa mchezo.
Yes. Yeah.
Nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii Mayele akiwa anataja tajwa, lakini pia hata golikipa naye amefanya save za maana kweli kweli, mbali na kupiga pasi ambazo amezitaja.
Yeah. Chigidi, yeah. Sana. Yeah.
Hii ni Data Sports na nyuma ya kamera ni Brian James. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Huru Express Air Cargo ndio wanatupa nguvu ya kuzungumza wakati huu. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.